Sasa tumekuwa tukijenga chanzo, tumeleta mabomba ya kutosha. Sasa msikie tumefikia wapi na lini maji yataingia kwenye tenki letu hapa Kandete.
Mpaka sasa tulikuwa tumekwama pisi 15 za bomba kwa ajili ya kumalizia kufika kwenye tenki, lakini hizo bomba tayari tumeshazipokea. Nilipata taarifa kwamba zimeingia weekend. Kwa hiyo tunategemea kesho mashine ifike kwa ajili ya kumalizia huo umbali uliobaki. Sasa kama ofisi tayari tumeshajipanga, tunatamani kuanza kutembea na maji ndani ya wiki hili, sababu hiyo shughuli ya kuunga bomba ni shughuli ya siku moja. Kwa hiyo maana yake tunategemea siku ya Jumanne tuanze kutembea na maji, lakini pia tufanye na shughuli za kutoa upepo katika bomba ambalo linalotoa maji kule katika kijiji cha Bunyingijila.
Kwa hiyo mpaka kwenye tenki yanaanza kuingia lini? Kwa sababu lengo yaingie kwanza kwenye tenki la zamani ili yaongeze nguvu. Sasa hivi nguvu ni ndogo, na ndio maana wananchi wengi hawampati maji, si ndio jamani? Wana Kandete mnapata maji hampati? Wangapi hawapati maji? Wote kabisa. Na mheshimiwa diwani wenu kwa kweli mpaka saa 6 saa 7 usiku anapiga simu. Na wewe tumekuwa tukifanya teleconference kila mara na watu wa mkoa, si ndio?
Ndio, ni kweli.
Haya, sasa tuhakikishie, kwa sababu kikubwa kilichokuwa kinakwamisha ni bomba. Hizi bomba ambazo zilikuja zingine zilikuwa 30 na ngapi?
35.
Kwa zilibakia hizo 15 ambazo pia tulichelewa kuzipata kutokana na kwamba kiwandani kuna kwa order nyingi.
Ndio.
Ndizo anazozungumza kwamba zimeshafika sasa. Maana hizo 15 ndio zitaleta moja kwa moja mpaka kwenye tenki. Kwa maji yakiingia kwenye tenki, angalau tutaanza kutumia miundombinu ile ile ya zamani, lakini maji yakiwemo yenye kasi. Hakutakuwa na mgao kwa lugha nyingine. Haya, tuambie lini ataingia?
Tegemeo ndani ya wiki moja tuwe tayari tumeshaweza kuingiza katika tenki.
Ndani ya wiki moja.
Ndio, ndio mategemeo yetu.
Kuanzia wiki moja, manake leo ni tarehe ngapi? Tarehe 6. Kwa hiyo wiki moja ni mpaka tarehe ngapi?
Mpaka tarehe 13.
13, si ndio? 13.
Ndio.
Kandete oye. Tuwape wiki moja jamani. Nyie mnasemaje? Kwani ni nyingi sana wiki moja? Au aondoke na Mustafa? Mustafa yuko hapa. Kamanda, naomba nichukue dhamana hii kwamba baada ya wiki moja, mimi sasa tutawapa siku 13, ziwe siku 15, nitaongezea siku 2. Ili kuanzia siku 15 hiyo mwanze kuniuliza mbunge kwamba kwa nini maji mliahidi, manake ni wiki 2 hapo. Amini ni siku sio 15, itakuwa siku no. Sisi tumesema wiki moja, siku 7.
Ndio.
Kwa ukiongeza siku 2 manake siku 9. Sasa itakuwa ni siku 9. Na tulianza mradi wa wenzetu wa Isange, walikuwa na shida kubwa zaidi kuliko Kandete. Tuna kikosi kazi maalum cha masuala ya maji. Sasa hivi Isange tulikuwa na mkutano pale. Watu wa Isange mpo hapa? Watu wa Isange mpo hapa? Mpo? Haya. Tukawa tumemaliza lile tatizo. Tumeenda Luteba, maeneo mengi tumemaliza, bado maeneo machache. Kwa hiyo hata hizi siku 9 ambazo tunampa engineer, tuna hakika maji Kandete yataanza kutoka. Na vinginevyo engineer, inatakiwa tukufanye nini? Sisi wana Kandete. Sema mwenyewe. Sema mwenyewe, meki unayo hapo, tukufanye nini?
Mheshimiwa, naomba nijitahidi katika hilo.
Lakini nitaomba maeneo yale ambayo tutahitaji nguvu kazi, vijana kwa ajili ya kuchimba ama kufikia lile bomba, muwe tayari kujitoa. Mpo tayari vijana? Mpo tayari vijana? Hebu nyosheni mikono kama kweli mpo tayari kwa ajili ya jambo hili. Wakandete na Mwela wote, kwa sababu maji ni hapa, anakuja hapa mjini. Mpo tayari? Sasa mtendaji wa kata na mtendaji wa kijiji na mheshimiwa diwani, hawa vijana tutaomba uratibu wao kama ambavyo wamefanya kule Isange, kama tumefanya kule Luteba. Mheshimiwa diwani yeye ni shahidi wa Luteba, tumefanya vizuri sana. Kwa hiyo iwe hapa Kandete pamoja na timu ambayo ni ya RUWASA. Kuna timu kubwa sana ambayo itafanya shughuli hii ili wananchi wa hapa iwe historia swala la maji. Kwa hiyo mtatoa utaratibu kwa kila kijiji namna gani ya ushiriki kwa ajili ya jambo hili, si ndio? Kandete.
ST Bongo, nyumbani kwanza.